Gospel Extra Vibes, Extra Vibes.
Bwana Yesu asifiwe. Gospel Extra Vibes. Mimi ni Elia Msika, lakini pembeni yangu niko na mtumishi wa Mungu. Labda ajitambulishe mwenyewe kwa majina yake. Hebu karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Naitwa Heriel Mduma, ni mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Yaani utambulisho mfupi sana. Bwana, nimekuona mara kadhaa katika timu ya Rehema Simfukwe. Yaani namaanisha kwamba kila Rehema Simfukwe anapoenda kudumu nimekuwa nikikuona kwenye ile management yake nzima ambayo anatembea naye. Wewe ni nani kwenye ile timu? Nimetamani sana kujua muda mrefu sana hichi kitu. Wewe ni nani kwenye ile timu? Karibu.
Okay, sawa. Mimi ni miongoni mwa management team ya Rehema Simfukwe.
Wow.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Unapozungumzia miongoni mwa management wa Rehema Simfukwe unataka kusema nini?
Okay.
Heriel Mduma.
Now. Yes. Okay. Katika wale viongozi wanaoratibu, wanaosimamia shughuli za Rehema Simfukwe, mimi ni mmoja wapo.
Hongera sana. Kuna kuwa na ugumu gani mnapokuwa mnawa manage au kwenye hizi management ambazo zinasimamia hawa waimbaji wa nyimbo za Injili au watumishi wa Mungu, mnapata ugumu gani au kuna changamoto gani?
Hakuna jambo ambalo halina changamoto. Ziko changamoto mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu anatupa neema ya kuzikabili na kuzivuka na kuendelea mbele.
Nimewahi kusikia kwamba hizi management ambazo zina manage waimbaji wa gospel wakipigiwa simu, bwana tunamtaka labda Rehema Simfukwe, labda utasikia andaeni milioni 2 hapo. Hii inakaje? Na kwa upande wako wewe unaizungumziaje?
Inategemea na hiyo management kulingana na namna ambavyo wanafanya na namna ambavyo wanaendesha shughuli zao kwa huyo ambaye wanamsimamia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hatuwezi kuwasemea kwa sababu wao ndio wanajua wana incur cost kiasi gani ambazo zinawalazimu wao kutaja kile ambacho wanataja. Yeah.
Nyimbo za Rehema Simfukwe sasa hivi zimekuwa zikienda mbali sana. Yaani kama kuna nyimbo sasa hivi tunaweza tukasema zinaanza sasa kupenya Kenya, Uganda, Burundi. Rehema naye katika ile orodha ya nyimbo zinazotoka Tanzania, nyimbo zake zimekuwa zikienda sana, hasa katika nyimbo ambayo ametoa inaitwa Chanzo, nadhani Chanzo cha Uhai Wangu.
Yeah.
Mnafanyaje kupush hii nyimbo inakwenda mbali kiasi hicho?
Ni neema ya Mungu. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Ukweli ni kwamba pamoja na jitihada mbalimbali na kazi ambayo tunafanya, lakini iko neema kubwa sana ya Mungu kwa Rehema Simfukwe. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachoweza kusema ni kweli tunafanya, kwa sehemu yetu tunafanya, lakini kuna neema ambayo inatubeba.
Okay.
Kuna neema ya Mungu ambayo inatubeba. Na hilo ndilo ambalo naweza nikalisema. Na lingine nafikiri ni wakati wake pia.
Wakati hilo jambo muhimu, wakati wa Rehema Simfukwe.
Yeah.
Nadhani hili jambo kubwa zaidi, jambo kubwa zaidi.
Yeah.
Rehema Simfukwe umeanza kufanya naye kazi mwaka gani?
Mwaka jana, rasmi ni mwaka jana. Of course ni mwaka juzi 2019 mwishoni. Yeah, na mwaka jana tukaachia nyimbo ya kwanza rasmi, na baada ya hapo tukafanya project nyingine, ilikuwa live recording ya nyimbo 4 ambayo ilikuwa live pia kwenye social media pamoja na Upendo TV. Na moja ya nyimbo ambazo zilikuwa recorded, moja wapo ni Chanzo ambayo ndio tumeirelease mwaka jana mwezi wa 12, na kutakuwa na nyimbo zingine ambazo zitatoka muda si mrefu sana.